Si lazima katika kusoma. Na ukichoka kusimama tarawih, kaa kitako. Hata kama ulikuwa unaweza kusimama lakini umechoka, kaa kitako. Au siku hiyo shelisheli la futari limekupata sana, unaogopa kile kisimamo kitakutapisha, kaa kitako. Halafu ukipata nguvu simama tena, lakini uwepo. Na ukiamua kukaa kitako, acha safu za mbele, kaa safu za nini? Za nyuma. Lakini angalau upate kuisoma Qur'an kwa wingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa nini? Qur'an. Na si kuisoma tu, na kuizingatia maana yake. Angalau katika kila Ramadhani usikilize darasa za tafsiri uweze kufahamu mambo ya ziada katika Qur'ani tukufu, ili uwe umeongeza elimu yako na umejifunza. Na laitani kama tungeitumia vizuri Ramadhani katika Qur'ani na tafsiri, basi mtu aliyefunga Ramadhani 10 mfululizo akasikiliza na darasa vizuri za Qur'ani angekuwa anajua mambo mengi sana kuhusu Qur'ani. Lakini inaonekana hapana mazingatio. Shekhe anakuja kuanza tena tafsiri ya Qur'ani, kila mtu kama vile ndo kwanza anasikia upya kwa mara ya kwanza, na miaka 10 huyu kesha kaa anasikiliza tafsiri ya Qur'ani, lakini bado kichwani mwake hakijakaa kitu. Mazingatio ni madogo. Kwa tufanye kazi ya ziada ya mazingatio. Kwa hivyo hiyo inaleta utukufu mkubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuteremshwa ile Qur'ani yenyewe. Lakini jambo jingine ambalo linaupa utukufu mwezi wa Ramadhani ni kuwepo kwa usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairu min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku huu wa cheo ambao hadhi yake kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko miezi 1000. Sio sawa na miezi 1000, maana wakati mwingine unaweza kumsikia mtu asema Lailatul Qadri ni sawa sawa na miezi 1000, akasema bora kuliko khairum min. Kwani Ibilisi alipoambiwa sujudu li Adam alisema ana khairun minhu, mimi bora kuliko yeye. Haikuambiwa mimi sawa sawa na yeye, mimi ni bora kuliko. Kwa hivyo unazungumza ubora, maanake ni zaidi ya hiyo miezi 1000. Khairun min alfi shahr. Sasa wanazuoni wakasema hii miezi 1000 tu iliyotajwa hapa tukichukua basi haipungui miaka 80. Ile miezi 1000 ukigawa kwa 12 utapata miaka 80 ushei. Sasa ikiwa wewe ndani ya miaka 10 Mungu amekujalia umeipata Lailatul Qadri ndani ya miaka 10 umepata Lailatul Qadri, miezi 1000 mara 10, 80 mara 10, 800. Sasa ibada yako itakuwa imejazwa mno thawabu. Ni ndogo lakini imefanyaje? Imekuzwa. Imekuwa kama vile magnifying. Kuna kioo, wale waliosoma skuli wanajua kuna kioo, ukitizamia kitu hata kama ni kidogo vipi kinakuzwa, kinaonekana kikubwa. Unaweza kumwangalia sisimizi alafu ukatetemeka mwenyewe kwa sababu ukamuona mbuzi kwa ukubwa, wakasema huyu ni mbuzi. Ni sisimizi bwana, hichi kioo tu kimefanyaje? Kimemkuza. Sasa Mwenyezi Mungu anazikuza zile thawabu unazofanya katika mwezi wa Ramadhani, ikiangukia kwenye Lailatul Qadri mpaka mwenyewe utashtuka, sababu hizi nimezipata vipi? Na hii asili yake ni kwamba walikuja masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wamekwenda watu wa zamani na ujira mkubwa kuliko sisi, wamefunga kama tulivyofunga, wametoa sadaka kama tulivyotoa sadaka, wamefanya kheri kama tulivyofanya kheri, lakini Mungu kawapa umri mrefu. Nabii Nuhu kaishi zaidi ya miaka 1000, haipungui miaka 1000. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, tulimpeleka Nuhu kwa watu wake akakaa nao kwa miaka 1000 isipokuwa miaka 50. Manake kabla ya miaka 50 alikuwa hajapewa utume. Alipopewa utume, akiwa na miaka 50 ushei, alafu akakaa miaka 950 ya utume wake, pamoja na 50 aliyokuwa nayo, jumla itakuwa ni 1000. Nabii Nuhu. Mimi na wewe tunatarajia kupata 1000? Aliopata 98 ndio huyo aliozikwa juzi, Mzee Mwinyi. Ndio kapata 98, maneno dunia nzima kapata 98. Nafikiri tena wale waliokula chumvi ile ya mwanzo, sio hii ya leo.
Na wewe kuipata hiyo 90 si mchezo, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza akatoa akitaka. Sasa wale Mwenyezi Mungu aliwapa umri mrefu sana, wamekaa. Kwa hivyo masahaba wakamwendea Mtume sallam akasema, walioishi zamani waliishi umri mrefu, na kwa hivyo watakuja kutuzidi kwenye thawabu siku ya Kiyama, kwa sababu walifanya kheri kama tunazofanya sisi. Kama kufunga walifunga, kama kusali walisali, kama kutoa sadaka walitoa sadaka. Tutawazidi vipi? Na wewe ndio khaira ummati, umma wako ndio umma bora, wewe ndio mtume wa mwisho, tena si daraja letu litakuwa vipi huko? Ndio Mwenyezi Mungu akayaleta haya kwamba Lailatul Qadri ukizipata sasa utazidi thawabu za wale walioishi miaka nini? Miaka 1000. Kwa sababu ukipata Lailatul Qadri zako 10 ambazo kila moja haipungui miaka 80 ibada yake, tayari ni miaka 800, ibada ya miaka 800. Plus na hiyo yako wewe ulionayo tena tayari unasogea. Ikiwa utaipata 12 Lailatul Qadri, 20 Lailatul Qadri, tayari ushakuwa na 1600, 1100 ngapi, unapepea tu. Kwa hivyo jambo jingine ambalo naifanya Ramadhani kwetu hiyo muhimu sana ni suala la Lailatul Qadri, usiku wa cheo.